We are ready to serve Allah. Here we are ready to serve our parents. Here we are ready to serve Allah. Here we are saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Allah, mashallah, tabarakallah, tabarakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Leo alhamdulillah tumepata mgeni, si mgeni kwetu, ni baba yetu, anatulea sote tangu sisi mpaka nyinyi, ana hamu na nyinyi. Kwa hivyo leo ana mawili matatu atakashia na nyinyi, inshallah tuwe na subra na yeye, tuwe na subra na yeye inshallah, tumsikilize na inshallah tutayafuata atakayokutuambia. Shukran, jazakallahu khairan.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kitu ambacho kimenileta mimi hapa, tukawata shughuli zetu kwa sababu ya ule moyo ambao nyinyi mko nao. Ule moyo ambao nyinyi mko nao ni moyo mkubwa sana, kwa sababu huno mwili ni kiungo ambao ni vehicle ambapo utafulfill zile dreams zenu zote. Haya mazoezi ambayo nyinyi mnafanya ndio ambayo nafikiri mpaka sisi sasa zimetufanya live kwa sababu ya mazoezi. Ni mpaka kesho tunafanya mazoezi kulingana na kiwango ambacho tuko sisi. Kitu ambacho kimenileta hasa mimi ni ule moyo ambao nyinyi mko nao katika kuhudumia huno mwili ambapo ni vehicle ndiyo ambayo itafulfill your dreams. Bila mwili huno kuhudumia wewe, hata ukawa na dreams gani, hiko zinakuwa in vain, hizo hazina maana kabisa. Kwa hivyo mmekuja na tipu moja tu ambayo ili kutibu na huno mwili kuufulfill, muweze kufulfill zile dreams zenu, mmekuja na tipu ambayo hivi sasa ni threat kwetu sisi, ni jambo ambalo dunia inalia kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vimekuja. Watu they are making money out of us. Watu wanafanya pesa kwa sababu wamepata watu watadump zile product zao very easily and they will make money. Kitu hichi si kigeni mimi nikikizungumza, ni hizi vaping ambapo zimeingia kwetu sisi. Kama mimi sitatukua wakati huno kuja nikakaa na nyinyi nikawaeleza madhara yake, basi na imani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mimi nina jukumu, huenda mkatushtaki sisi. Hili jambo sisi twalifahamu, lakini tukashindwa kuwafikia nyinyi ambao ni watoto nyote, mimi nawajua hapa na hakuna sotujua sisi. Kwa hivyo sitatukua wakati wenu, nitakaeleza madhara ya vaping ni kitu gani. Marungi, mongoka, kila siku tunayazungumza, lakini this one is a very big threat to the community. Madhara ni mengi, lakini nataka tukua kama mambo manne matano niwaelezee jambo hili. Ukiwa utalianzisha, la kwanza You will never go home again. Hakuna kutubia. Ukianza ili jambo likikuzoea ndani ya damu yako, no going home again, huendi nyumbani tena. What do I mean? Mahali pale ulipokuwa ulikuwa na akili yako, ulikuwa waweza kufafanua baya lako na zuri lako, hiyo mwangaza huo utakuwa huna tena katika maisha yako. La pili ni loss of memory. Memory yako pia inakufa. Unakuwa wewe memory yako lile ambalo unafikiria wewe, hiyo diski unaifuta mwenyewe, inakuwa memory, unakuwa na memory loss. Hakuna masomo ambayo wewe utashika, hakuna kitu wewe utafikiria. Hilo ni la pili ambalo ni jambo kubwa sana. La tatu ni kuwa zinakufanya important. Wewe kama mwanamume inakuvunda maume yako kabisa. Itakuwa ni kizazi hichi chetu peke yake, hakuna kizazi chengine kitatokea kabisa. Utakuwa wewe hakuna jambo la kufikiria ati utakuja oa hadi ya baadaye. Hilo jambo mtu alifute ndani ya maisha yake, na imekuwa proved, sikuwa maneno nazungumza mimi. Dunia nzima imefanya research. Chemical ile ambayo wewe utaivuta ni chemical mbaya sana, inashinda tobacco, inashinda nicotine. Ukianza kutumia kitu kile, basi kinakufanya impotent wewe, unakuwa life yako wewe huna life tena wewe ya kuja kuweza sisi tukakupigia boride, tukakupigia ngoma, hiyo mtu asahau. Hilo ni la ngapi mwaweza kuhesabu hilo? Ha? La ngapi? La tatu. La nne, nani aweza kunitajia hapa? Nyote nyinyi wasomi. Nani aweza kunitajia dhara la nne hapa? Thank you very much. Jazakallah khair, jazakallah khair. Sant. Awareness tuko nayo sisi. Takbir. Awareness tuko nayo. Unakuwa prone na kansa. Wewe kansa wewe unakuwa huna muda wewe, mwanzo mahali inakamilika ndani ya mwili wako unapata brain cancer. Ni ugonjwa ambao usahau, hauna tiba. Kwa hivyo haya ni mambo manne ambayo ni vitu ambavyo tukiwa twatumia sisi, na inaonekana ile ukiwa wavuta, mtoto kijana anaona ni kitu, ni trend, amaona kama hili sasa ndilo jambo ambalo yeye ni fashion, anaona anaitekeleza yeye, anaona ana belong kwa community, kwa groups, lakini madhara yake ni madhara makubwa sana. Kwa hivyo sitatukua wakati mimi, isipokuwa nimekuwa overwhelmed kuona watoto kama hawa, kuona mabarobaro kama nyinyi. Mahali hapa hapa sisi tulikuwa tukifanya physical fitness. Ukija kwenye swimming tutatoka Fort Jesus mpaka kwenye barracks waoga, alafu warudi. Kwa hivyo nikiona hivi munanipa memory za zamani mimi, kwa kuwa natamani ya laita shababu yaudu rauman, nataka na mimi nirudishe ujana wangu nikiwaona hivi. Lakini ikiwa ya kukupwa, hebu malizeni, ikiwa ya kukupwa, ya kukupwa tu. Lakini vile vile Waswahili wasema kuinamako ndiko kuinukako. Kwa hivyo nikijaribu pengine nitarudi kama nyinyi, lakini nitakuwa najifurahisha. Kwa hivyo mimi sina la zaidi kuzungumza na nyinyi, kuwapongeza. Keep what you are doing. Exercise.
Muwe munaishika, hujui faida exercise. Ukija ukifika umri wetu ndio utajua uliufanyia nini mwili wako. Kwa hivyo nawapongeza hali ya juu kabisa. Keep doing what you are doing. Ni part ambayo unaihudumia, ni part kubwa sana. La mwisho, madhara ya vaping, unaua conscious yako, spirit ambayo faalhamaha fujuraha, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, unakuwa huna tena conscious yako. Mwenyezi Mungu ameiumba kujua baya lake na zuri lake, utakuwa ushaiua conscious spirit yako haitakulekeza kwenye mazuri au kwenye mabaya. Hilo ndilo kubwa kabisa. Ukiona watoto, ukiona watu ambao wanatumia vitu hivi, ni msiba mkubwa sana. Ukimwona hali aliyo, ni mtu haogi tena, ni mtu hajijui tena, ni mtu alala wapi hajui, amka wapi hajui. Kwa hivyo to save an individual is to save a community. Inshallah taala, ujumbe wangu huno ambao mimi nimekuja nao, take it very seriously, na mimi nawashukuru sana kutukua wakati wenu, kunipa shikio lenu, mkaweza kuwa na mimi, kuwa na sisi hapa, kutusikia tumekuja na jambo gani. Mungu awajazi khairi, Mungu ajalie umma utakaokuwa hai, Mungu ajalie atupe fahma nabiyina wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah khair, jazakumullah khair.
Mi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa sitaki kuwakatia time yenu ya mazoezi, tumewajia ghafla, lakini nadhani message ni ile ile iliyozungumza jana, sio? Sina haja kurejelea yale kwa yale, babu ashazungumza, mimi nishazungumza, ni kitu chaeleweka. Lakini nyinyi watu wakubwa ndo mimi bado nalia na nyinyi, eh? Nyinyi ndo responsibility hawa watoto. Nimesema mtoto sehemu yoyote anapotembea waangalieni, angalieni age hizi ndogo wanapotembea na wakubwa wenzao. Kwa nini? Kama mimi nawaambia, mkiona natembea na mtoto kama huyu saa zote lazima muwe na mushtuke. Kwa nini wao wanatembea na kitoto saa zote namna hii? Wana nini? Wana biashara gani? Wazungumza nini? Wafanya nini? Kwamba si hadhi yangu mimi kutembea na vitoto vidogo, sio? Hiyo muwe macho sana jamaa. Nyinyi jamaa wakubwa ndo majukumu ya hawa wadogo. Waangalieni sana hawa watoto wadogo. Hawa watoto wadogo mimi nawaambia hapa naweza kuja kuambiwa kitu fulani ukaamba hapa hawa hawatumii kabisa, huyu havuti, huyu hafanyi. Usimkanie mtu, sio? Mfuatilie, nenda deep na hawa watoto. Kila mkiwafuatilia wao pia wataogopa. Na ukisikia pengine huyu mtoto amenunua hichi kitu, jaribu sana tutafute wapi ankinunua hichi kitu, tutafute yule anawauzia hawa watoto ni kina nani. Kwa hiyo bana, shukran kwa wakati wenu, tusipoteze muda mrefu, bado muendelee na mazoezi. Allah tuongoze sisi na waongoze na nyinyi inshallah. Shukran wa jazakumullah khair.
Jazakumullah khair, jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.